الله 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 حب النبي سرى سرى في القلب فازدهرا، أنار لي دربي ونور البصر.
Wakana min ashaddi a'daa li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa min almustahziina bihi. Huyu Al-Aswad ibn Yaghuth katika moja ya maadui wakubwa wa Mtume alikuwa ni huyu bwana Al-Aswad ibn Yaghuth, na ni katika watu walikuwa wakipenda kumkejeli sana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alikuwa anamkejeli sana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Pia vile vile wa aslamat jariyat Umar ibn Muammal min Bani Adi, katika wanawake ambao walioadhibiwa. Fakana Umar ibn al-Khattab yuadhibuha, Umar ibn al-Khattab alikuwa akimwadhibu, wa huwa yaumaidhin ala shirk, wakati siku hizo Umar bado hajasilimu. Wakana yadhribuha, alikuwa Umar anampiga huyu mwanamke hata yaftura, yeye mwenyewe ndiye anachoka, anampiga yule mwanamke, anamwadhibu yule mwanamke mpaka anachoka. Fakana yaqul thumma yadauha wa yaqul, Umar baada ya kumwadhibu yule mwanamke anamwacha, anasema wallahi ma adauki illa saama, sikuachi kukupiga isipokuwa nimechoka tu. Fataqul, basi yule mwanamke naye anamwambia kadhalika yafalu bika rabbuka, hivi ndivyo na wewe Mola wako atakavyokufanya. Wakati wa Umar ibn al-Khattab bado hajaslimu. Katika watu ambao walikuwa ni wakorofi sana kabla ya kusilimu kwao ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Katika watu ambao walioadhibiwa, wa mimman aslamna wa udhibna min aljawari au min an-nisa, miongoni mwa wanawake ambao walisilimu na wakapata joto ya adhabu ya washirikina ni mwanamke alikuwa anaitwa An-Nahdiya wa ibnuha. Ukirejea katika Al-Isaba fi Tamyizi Sahaba ya Ibn Hajar, na ukirejea katika Usdul Ghaba fi Ma'rifati al-Ashab ya Ibn Usdul Ghaba ya Ibn al-Athir al-Jazari, unamkuta naye vile vile anamtaja An-Nahdiya wa ibnuha. Wakanata limra'ata min bani Abdiddar, hawa huyu mama pamoja na mwanaye walikuwa ni wanawake ambao wapo chini ya ukoo wa Bani Abdiddar, walikuwa wanaadhibiwa kwa ajili ya kusilimu kwao. Miongoni mwa watu ambao waliadhibiwa katika watumwa, ambao sasa walikuwa ni katika watumwa, ni Amir ibn Fuhaira. Amir ibn Fuhaira aliadhibiwa sana, fakana yuadhab, alikuwa anaadhibiwa hatta yafqida wa'yahu wala yadri ma yaqul, anaadhibiwa mpaka anapoteza kumbukumbu, akizungumza hajui anachokisema. Ndugu zangu mtazamaji wa Africa TV, haya yote yaliwapata Waislamu, waliadhibiwa. Waislamu hawapendwi, Waislamu hawatakiwi, Waislamu wanachukiwa. Kosa lao ni kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Katika moja ya mambo ambayo ya ajabu, ukiwaangalia hata wakati mwingine akitokea kwa mfano mtu mashuhuri duniani, ima katika upande wa sanaa au katika upande wa nini, kwa mfano ama wacheza mipira au akitokea akasilimu, ule umashuhuri unapungua na unaanza kuwekwa dosari. Mara watasema huyu ana tabia hii, mara watasema huyu ana tabia hii. Na tunaliona hili kubwa hata kwa wanamichezo, wacheza mipira wa kimataifa. Kuna wengine ambao walikuwa ni mashuhuri sana duniani, vyombo vya habari vya Kiafrika, Asia, Ulaya hawaishi kuandika ustaa wao katika mpira, lakini walipoona kana wana athari ya la ilaha illallah, basi wamepotezwa kimya kimya kiasi ambacho hawazungumzwi. Ni sababu ya nini? Qur'ani inasema ha antum ulai tuhibbunahum wala yuhibbunakum, nyinyi Waislamu mnawapenda hawa makafiri, wao hawakupendeni. Ndivyo ilivyo katika Surat Ali Imran, ha antum ulai tuhibbunahum wala yuhibbunakum, ninyi Waislamu mnawapenda, mnajipendekeza kwao, kwamba mnawapenda, mnajipendekeza kwao, utamaduni wao, mambo yao, wala wao hawakupendeni. Hivi ndivyo Qur'ani inavyosema na ndivyo historia yenyewe inavyoonyesha na ndivyo anavyotueleza Sheikh Mubarakfuri Safiyur Rahman katika hichi kitabu chake Araheeq Al-Makhtum. Abu Bakar radhiyallahu anhu, hawa watumwa alikwenda akawanunua wote kwa mali yake, kwa pesa zake. Kumbuka mtazamaji wa Africa TV, katika moja ya watu ambao nao walipata msukosuko wa kuadhibiwa, lakini Abu Bakar kwanza ni mtoto wa Makka, mwenyeji wa Makka, mzao wa Makka, yani ana uwenyeji ambao umepita mipaka pale Makka.
Lakini kikubwa zaidi kilichokuwa kinamlinda sana kabla ya kusilimu na baada ya kusilimu ni kwamba Abubakar alikuwa na pesa, alikuwa ni tajiri mkubwa sana. Sasa nani atakwenda kuweka ujasiri wa kumsumbua Abubakar? Sababu kwanza, hata hao makafiri wenyewe washirikina, ndugu zao walikuwa wamepewa kazi katika miradi ya Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu, wakina Talha bin Ubaidillah, wakina Saad bin Abi Waqqas, wakina Abdurrahman bin Auf, wakina Talha bin Ubaidillah, wakina Zubair bin al-Awwam. Hawa walikuwa ni matajiri ambao walikuwa na, nani anakwenda kumsumbua Abubakar Siddiq? Wakina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Kwa hiyo Abubakar akawa amewanunua wale watumwa. Waqad atabahu fi dhalika abuhu Abu Quhafa. Abu Quhafa alimlaumu mwanaye aliposikia, walipeleka taarifa, akamwambia una habari, mwanao bana anapoteza pesa, anawatoa watu katika utumwa, anasema wale walikuwa watumwa hivi sasa wanaonekana nao wamekuwa mabwana, wanatembea, wanaonekana wa maana. Wale wanawake walikuwa katika utumwa, Abubakar amewanunua, anadai mwanao kwamba katika Uislamu hakuna utumwa, huyu Muhammad ndio anamfundisha. Baba yake akawa amemlaumu mzee Abu Quhafa, akamwambia araka ta'tiqu riqaban dhiafa, ninakuona mwanangu unapoteza pesa zako kununua watu ambao ni dhaifu. Akasema falau a'taqta rijalan jaldan lamanauka, kwa nini usiwanunue wanamume wenye nguvu, watoe katika utumwa, wanunue ili wapate kukusaidia, kwamba watakuwa wanatembea pembeni yako, hakuna atakayeweza kukudhuru. Abubakar akamwambia inni uridu wajha Allah, baba, mimi sababu ya kutoa pesa zangu hizi kuyafanya haya, ninataka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nataka baraka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nataka utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya yote Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu katoa mali yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema alladhi yu'ti malahu yatazakka. Aya, sababu ya kushuka aya hii ni kwamba ni sababu ya Abubakar Siddiq ni kwamba anatoa mali yake, yu'ti malahu, anatoa mali yake yatazakka, ili apate kutakasa matendo yake, apate kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, wewe na mimi ni shahidi kwa wale ambao tumeshafika hasa Madina, kwa wale ambao tumeshafika Makka. Hebu itazame kazi aliyofanya Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu. Abubakar amenunua kipande cha ardhi. Alinunua ardhi kwa wakati ule, ina maana ni tajiri mkubwa sana kwa Maka na Madina. Akanunua ardhi ambapo ndipo palipojengwa msikiti wa kwanza wa Mtume Madina. Ile ardhi ameinunua Abubakar Siddiq, ametoa mali yake. Hakumnunua mchezaji wa mpira, hakununua mcheza ngoma, hakumnunua sijui mwanasiasa, hakununua sijui biashara gani. Abubakar alipouliza tu, Mtume aliwaambia vijana wale wenye ile ardhi, thaminuni, nitajieni gharama ya ardhi yenu. Thaminuni, nitajieni gharama ya ardhi yenu, mtaniuzia kiasi gani? Wakamtajia gharama. Abubakar akachomoa pesa akawapa wale vijana, wakaondoka. Pakakatwa mitende, kulikuwa kuna makaburi pale ya watu walikuwa wamezikwa katika mashamba yao, yakafukuliwa taratibu, yakaenda yakazikwa sehemu nyingine, pakajengwa msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hawa wakina Abubakar Siddiq ambao wametoa mali zao, yuti malahu, anatoa mali yake, yatazakka. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akaja akasema, la tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba wangu. Msikilize vizuri mtazamaji wa Africa TV. Mtume amesema la tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba wangu. Lau anna ahadakum, hata kama mmoja wenu nyinyi asiyekuwa sahaba, anfaqa mithla uhudi dhahaba, atatoa khairat, akafanya mambo ya kheri yakafikia ukubwa wa mlima Uhudi wenye urefu wa kilomita 8, ma balagha mudda ahadihim, hawezi kufikia kibaba cha mmoja mema ya masahaba, wala nisfa, wala nusu ya kibaba cha sahaba. Huyu ni Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu, kina Uthman ibn Affan, wakina Umar ibn al-Khattab, wakina Ammar ibn Yasir, wakina Bilal ibn Rabah, wakina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, kina mama Fatima, kina mama Aisha, kina mama Khadija, wakina Talha ibn Ubaidillah, Wakina Saad ibn Abi Waqqas, wakina Zubair ibn al-Awwam, pamoja na masahaba wengine, wakina Suhaib ar-Rumi, wakina Khabbab ibn al-Arati, wakina Khubaib. Hawa ni masahaba ambao walitoa mali zao, wakapoteza umri wao, wakapoteza maisha yao kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe na mimi tumefanya nini? Ndio maana Mtume akasema la tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba wangu. Ni la nahia yaktadhi tahrim, maanake ni haramu kumtukana sahaba wa Mtume. La tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba wangu. Mtume akasema lau anna ahadakum, hata kama mmoja wenu nyinyi, ahadakum, mmoja wenu, ina maana asiyekuwa sahaba, anfaqa mithla uhudi dhahaba, atafanya mambo mema mfano wa mlima wa Uhud, ukafikia kiasi cha mlima wa Uhud, ma balagha mudda ahadihim, hawezi kufikia kibaba cha moja ya mema ya masahaba, wala nisfa au wala nasifa. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nini amewakataza hawa watu? Walifanya mambo mema, walifanya mambo mema ambayo mimi na wewe hatuwezi kuyafanya hapa, hatuwezi, hatutofikia hata vumbi la viatu vyao hawa watu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akasema, inna Allah ikhtarani wa ikhtara ashabi, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenichagua kuwa mimi ni mtume na amewachagua masahaba wangu. Faja'alahum ansari, wapo ambao ni ansari wangu na wapo ambao ni wakwe zangu. Hapa panatosha mpaka tutakapokutana tena katika sehemu yetu au kipindi chetu cha 99 tutakapoendelea kuangalia watu ambao waliadhibiwa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mtume sallallahu alaihi wasallama anawapa thamani gani na sisi tunakatazwa nini tusije kuwafanyia hawa watu. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.
حب النبي سرى سرى في القلب فازدهرا، أنار لي دربي ونور البصر. الله